Maandamano ya kushinikiza serikali kufutilia mbali agizo la kutaka mizigo yote ibebwe kupitia reli ya SGR yanatazamiwa kuanza tena katika kaunti ya Mombasa. Wadau katika sekta ya uchukuzi wanadai kwamba licha ya wizara kusimamisha kwa muda agizo hilo, bado SGR inabeba makasha yote. Na hapo pembeni kama unavyomwona ni mwanahabari wetu huyo Francis Mtalaki ambaye tunaungana naye sasa moja kwa moja tueleze hali iko vipi katika eneo hilo kuhusiana na maandamano hayo ambayo yanatarajiwa. Mtalaki, pengine hawa wafanyabiashara tetesi zao kubwa ni zipi kufikia sasa? Maanake tunaona kwamba mwaka uliopita Disemba pale maandamano yalikuwa yamechacha sana na baadaye yakaja yakatulia. Je, imekuwaje kuwaje kwamba tena bado wanataka kurudi kuanza kuandamana? Bado mambo yako vile vile ama kuna yapi ambayo yako katika pipeline kuweza kufanywa?
Naam, Mwanahamisi, lalama ni nyingi tu kuhusiana na wadau hawa kutoka sekta ya uchukuzi na wale ambao ni wa safari za ndefu kupitia matrela na baadhi ya wadau ambao wapo katika sekta hii ya uchukuzi ambayo kwa sana inategemea halmashauri ya bandari ya Mombasa kuweza kuchukua makasha au mizigo ambayo inatoka katika bandari ya Mombasa kuelekea sehemu mbalimbali. Mojawapo ya lalama ni kusema kwamba wanasema tangia viongozi kutoka pwani wakutane na Waziri Fred Matiang'i pamoja na Waziri James Macharia na kuweza kusimamisha kwa muda lile agizo la kuhakikisha kwamba makasha yote na mizigo yote kutoka bandari ya Mombasa kuelekea Nairobi na kuelekea yameweza kubebwa kwa reli ya kisasa. Japo wanasema kwamba wameweza kusimamisha tu kwa maneno, lakini kwa vitendo katika unapoingia katika bandari ya Mombasa bado reli ya kisasa ndio inachukua nafasi ya kwanza kuweza kubeba mizigo, na ili hali inapaswa sasa endapo aliweza kusimamisha ile agizo kwa muda tu, ni sasa ni mfanyibiashara mwenyewe aweze kuamua, nataka mzigo wangu uweze kwenda na kupitia trela au uweze kupitia reli ya kisasa. Hapo ndo wanasema kuna kizungumkuti kikuu, na hii basi imeweza kuleta athari pia katika uchumi wa Mombasa. Hiyo ni mojawapo ya swala ambalo pia wanasema wanalipigania sana, na jinsi ilivyo katika sehemu hii ya barabara ya Moi Avenue ambapo kulikuwa na maandamano, lakini maandamano hayo dakika chache iliyopita yameweza kutibuliwa. Maanake kulikuwa na maafisa wa polisi ambao walikuwa katika barabara hii na wakaweza kurusha vitoza machozi na waandamanaji hao wakaweza kutawanyika, na ndio hali ambayo ilivyo. Wanaweza kuona kwamba hata usafiri pia umeweza kutatizwa kwa njia fulani, biashara zilizoko kando kando pia wakazi wafanya biashara imebidi wengi waweze kufunga sehemu zao na wengine pia kuweza kuingia ndani kutokana na vitoza machozi ambavyo viliweza kuonekana katika sehemu hii ya Moi Avenue. Na hapo awali waandamanaji hawa walikuwa wanatoka eneo hili la Mapembeni kuelekea katika sehemu ya mlango wa nambari 19 katika halmashauri ya bandari Mombasa. Na gari hilo unaloliona hapo mbele ni linajaribu kushika doria kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ambaye atarudi kuendelea na maandamano. Na hii inakuonyesha taswira kamili ambayo ipo katika sehemu hii. Manake baadhi ya wale ambao maafisa wa polisi wanasema kwamba huenda hakukuwa na lile agizo ama hakukuwa na hakikisho kwamba wataweza kufanya maandamano haya, lakini kwao kuwa wanasema kwamba kamwe hawatobanduka, kamwe hawatalegeza kamba. Na kuu zaidi ambapo tumeweza kuongea na baadhi ya wale ambao wanaongoza maandamano hayo, wanasema kwamba wiki kesho ni kwamba watakuwa katika kaunti ya Nairobi katika majengo ya bunge kuweza kufikisha ujumbe sawia na waleo. Na japo kumekuwa na hali ya atiati katika sehemu hii ya Moi Avenue, ni kwamba wanataraji kwamba serikali kwa wakati fulani wataweza kuwasikiza kilio chao na kile ambacho kinafanyika katika halmashauri ya bandari ya Mombasa kimeweza kuendelea jinsi baadhi yao wanavyotaka kufanyiwa kazi. Lakini kando na hayo, Mwanahamisi na Nimrod, ni kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara wanasema kwamba biashara imeweza kurudi. Kwa hivyo hapa kuna lugha gongana. Kuna wengine wanasema kwamba tumeweza kupata biashara kwa sasa, na baadhi ya wengine wakisema kwamba biashara imefifia. Lakini kwa ujumla kuna sekta mbalimbali na wafanyabiashara tofauti ambao wanaweza kuathirika na agizo kama hili endapo biashara ya trela au uchukuzi kupitia barabara utaweza kuathirika au kuwa na hitilafu kwa njia moja au nyingine.
Nyingine. Mojawapo ni wale ambao wanauza vifaa mbalimbali vya magari, alafu pia wafanyabiashara, kuna mama mboga pia na wale ambao wapo na biashara zao katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi, pia hao wameweza kuathirika. Na kwa sasa basi tutazidi kuwapasha mengi kuhusiana na kile ambacho kipo katika kaunti hii ya Mombasa, lakini kwa sasa ni hali ya ati ati, ukiweza kuangalia kando kando, kila mmoja anaangalia ni nani aliyoko mbele yangu, ni nani aliye nyuma yangu. Na kutokana na hili basi ni kutokana na ile hali ambayo iliyokuwepo dakika chache zilizopita, ambapo maafisa wa polisi wameweza kuwatawanya waandamanaji ambao waliweza kujitokeza kwa maandamano hayo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa katika kaunti ya Mombasa kushinikiza serikali kuweza kubatilisha na kuhakikisha kwamba uamuzi wa SGR ambao wanautaka umeweza kuafikiwa.